Duniani tumepoteza ni upendo. Kama kuna kitu duniani tumepoteza ni upendo. Upendo wa wengi umepoa, umepoa upendo. Upendo wa wengi umepoa, umepoa upendo. Emu imagine mtoto anamuua baba kisa alisi mali. Tena imagine ndugu anamuua ndugu yake kisa hizo mali. Emu imagine mtoto anamuua baba kisa alisi mali. Tena imagine ndugu anamuua ndugu yake kisa hizo mali. Iyo damu ilikuwaga nzito zamani, sasa imekuwa nyepesi. Kafara watoana baba na mwana, vipi kwa marafiki? Waitana rafiki mdomoni, moyoni hao wanafiki. Urafiki ulikuwaga wa zamani, sasa ni wa masilahi. Dunia imeharibika, upendo wa kweli uko wapi? Naona tunda lile la moyo limeoza na mti ulishakatwa. Mema futwa, mabaya utangazwa, wanadamu hawaonagi mema. Mema kumifutwa na baya moja. Sasa hivi apendwi mtu, anapendwa pesa. Na ukipata mwenye upendo wa kweli, mtunza na Mungu ndani yake.
Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na fadhili, uaminifu na upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Tukumbuke neno la Mungu kwenye kitabu hiki,
Mathayo 24:12.
Na kwa sababu ya kuongezeka sana maasi,
Upendo wa watu wengi utapoa.
Lakini atakayekutana yote akayavumilia,
Huyo mwisho ndiye atakayeokoka.
Sasa nikwambie jambo la kushangaza jamani,
Wanandoa walofunga ndoa juzi,
jana wamegombana na leo wameachana jamani.
Na walisemaga wao wanapendana.
Si wao walisemaga kwamba wapendana, wakaweka na viapo, nasi twashuhudia kwamba duniani sitomona mwingine kama wewe. Kwenye shida na raha zote tutakuwa wote, labda kifo pekee kitutenganishe, nasi tukawaambiaga wanamelemeta.
Mbona kifo bado na mmetengana? Sasa nani kawa kifo kwenu tena? Wengi wasingiziaga kuchagua kwamba nahisi nilichagua vibaya.
Ni vijana mfunga ndoa mwaka jana na leo wamegombana, kesho wakaachana. Hivi wafikiria wale ambao wajaoa wanaona nini? Wanajifunza nini kwenye ndoa hizi zinazofungwa leo na kesho zinavunjikana? Huyu ni mama tena mtu mzima, ana miaka kadhaa toka yuko kwenye ndoa na leo amegombana, mme wake ameachana, karudi kwa mama mzee bila kuchelewa, kaoa mke tena, na mke aliyemwacha ni mama wa watoto sita. Tolewa na nani tena? Si ndio tunaongeza idadi ya single mama kwa mula alio nao, watoto walio nao. Pia hao watoto wanaukosa upendo wa mama na baba yao. Pia hao watoto wanaukosa upendo wa mama na baba yao. Hivi huoni kwamba iko haja kuombea hizi ndoa hizi na hizi familia? Maisha kubebana, mna aliyekamilika. Hem, tumwite Mungu aingilie kati ndoa hizi zinusuru. Hem, tumwite Mungu aingilie kati ndoa hizi zinusuru.